Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Global TV. Mimi ni Joseph Shaluwa nikizungumza kutoka hapa Bamaga Mwenge jijini Dar es Salaam. Waendesha bodaboda nchini wamepigwa marufuku kuingia maeneo katikati ya jiji la Dar es Salaam na kusababisha misuguano miongoni mwa madereva hao na mamlaka mbalimbali za serikali. Kikosi kazi cha Global TV kiliingia mtaani na kukusanya maoni ya madereva hao juu ya sheria hiyo mpya ambao kwa kiasi kikubwa wamelalamikia wakisema ni sheria kandamizi. Wanahabari wetu Dennis Mtima na Chande Abdalla walitembea katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam na kuandaa ripoti kama ifuatavyo.
Yaani hapa kinachoendelea hakuna usalama. Kwanza ukikutwa umesimama tu, hata kama una abiria, unakamatwa, unapigwa, unapakiwa kwenye gari, unafungwa pingu, unapelekwa kituoni. Unapopelekwa kituoni pale, kinachotakiwa ni pesa. Pesa unaambiwa toa 100,000. Mimi majuzi kati mdogo wangu amekamatwa, nimeenda kumtoa shilingi 100,000
Barabara zilikuwa nyumba nyingi ziko hapa jirani jirani, watu wanashuka wanaingia majumbani, lakini kuelekea mjini ndio abiria wengi, na pikipiki unajua kwamba ni hususan kwa ajili ya mambo ya foleni kwa hasa hapa mjini. Na sisi kazi zetu zote zilikuwa zinaelekea wapi? Mjini. Kwa sasa hivi sisi mjini hatuendi, na tukienda hasara yake ni kubwa. Mpaka sasa hivi vijana wengi sana hapa tayari pikipiki zao zingine wameshindwa kugomboa, kwa waliokuwa wamekopa walikuwa wanarejesha, sasa hivi wameshindwa kurejesha. Kama na watu kama watatu hivi kwa walikopa pikipiki, mimi mwenyewe nikiwa mdhamini ya maa pale, wameshindwa kurejesha na pikipiki zao zipo zimekamatwa. Kwa hiyo tayari yani athari ni kubwa sana, yani ni kubwa sana.
Sisi hapa bwana, naweza tukapaki pikipiki kama hivi, kaona labda gari inakuja, naishia pale, nakuja taratibu. Waliovaa nguo za njano wanabaki kwenye gari, wanakuja watu ambao wamevaa, watu mwingine fulana nyeupe, mwingine fulana nyeusi. Umeona ile gari inasimama, inatishia kama inaingia kona. Atakayekuja labda anakuja mwanamke anakuambia bodaboda, wewe utajua mteja. Kitendo cha kusimama, wanakuja na funguo. Wewe utataka labda upigane nao, ndo anakuja njemba sasa. Sio mbili wala tatu, yani utakuta watano wanakugombania, na wakikugombania na kukamata wanakutia kwenye gari lao. Na wakikufikisha Msimbazi kule, kitendo cha kukushusha wanaanza kugombania ile pikipiki, nimekamata mimi, nimekamata mimi. Kama sasa hivi hapa kuna rafiki yangu anaitwa Bakari, kapakia mteja pale kaenda Kariakoo, mpaka sasa hivi hajarudi, kapiga simu kakamatwa. Umeona hii? Sasa maisha yao tutaishi vipi? Na sisi vijana ndo kazi yetu, watupangie basi mwisho wapi hizi pikipiki, au tujue au turudie tena kukaba. Sisi wengine tunaweza kukaba, yani tunaweza, ila hizi pikipiki ndo kama ajira yetu. Wengine tuna wake na familia tumipanga, tunategemea kwa kazi hizi. Umeona, mfano kama bro, unaweza kununua chombo kanikabidhi mimi. Umeona, ukinipa mimi nitafanya kazi, najua nitakuletea hela na familia yangu itakula na matatizo yangu madogo madogo yataisha pale. Lakini kama unataka hivyo poa, tuseme baridi, tutaendelea kukaba wanavyotaka wao. Hizi pikipiki zitabaki kuwa ndani.
Yaani usibu ni kwamba tuambie tusiende mjini, hata mazingira ambayo tupo hapa hatutakiwi, inatakiwa tuondoke. Kama mimi jana hapa nimekamatwa, nimedondoshwa mpaka chini, nikapelekwa sento pale, hatimaye polisi wahusika na husika polisi jamii, mimi nikatozwa faini ya shilingi 50,000 pasipo na risiti. Nikachukulia langu na kuondoka.
Kituo cha Msimbazi. Mkamatwa ametoa 100,000, baada ya kutoa 100,000 ndo akaambiwa haya sasa ondoka. Hamna cha risiti, hamna cha kitu gani. Kwa hiyo yani hatuna usalama, kama vile tunauza madawa ya kulevya, tunakukimbizwa kama wakimbizi. Yani mpaka inatukera, yani inatukera vibaya mno.
Faini kusema kweli haitabiriki, kwa sababu huyu akikukamata atasema ataka chake, na huyu akikukamata na bei yake, na yule akikukamata na bei yake. Kwa hiyo totally faini haijulikani ni ipi.
Hali ni tete, hali ni mbaya, tunafanya kazi bila uhuru, yaani tuko kama kunguru.
Vipi kuhusu abiria wanaotumia usafiri huo?
Inaniathiri kwa kweli, sifiki kwa urahisi ninapotarajia kwenda mjini, nachelewa barabarani, foleni inakuwa kubwa. Bodaboda ndio ilikuwa ni njia rahisi sana ya kunifikisha mjini.
Mimi kama abiria inaniathiri kwa sababu bado miundombinu ambayo iliyopo katika barabara za nchi hii bado hazijaruhusu kukataza pikipiki kuelekea mjini. Kwa sababu gani? Foleni ni nyingi sana, magari yenyewe yanakuwa ni foleni kila barabara. Kwa hiyo hizi pikipiki zinaweza kupenya penya mpaka kufika maeneo ya mjini. Sasa kama ina uwezo wa kufika mjini kwa muda mwafaka, ina maana inatuendeshea sisi kazi zetu kufanya kwa urahisi. Lakini sasa abiria tunapata tabu, hata tukiwa kwenye daladala kazini hatufiki mapema, mapikipiki hayafiki kule. Sasa unategemea sisi tutembee kwa mguu mpaka kazini, itawezekana? Tunafika saa 3 saa 4.
Kwa hiyo hizi pikipiki mimi sioni kama kuna maana fulani kukataza mjini.
Hiyo ni kweli, kwa sababu tukizungumzia swala la kutokufika mjini limekuwa na utata kidogo, kwa sababu adha kubwa tunaipata ni sisi wasafiri. Kwa sababu mimi shughuli zangu ziko mjini. Yaani hapa nilipo mimi nimetokea Mtongani huko, naelekea mjini hapa. Ila nimepitia hii barabara huku ili nipitie VETA huku na napitia Kariakoo kwanza ofisini nichukue kazi niende kwenye ofisi yangu huko mjini Posta. Ila kilichotokea hapa ni kwamba huyu bwana alipomchukua Mtongani, breki mwisho ni wapi? Naishia VETA kwenye mataa, ndio mwisho wa mimi kuendelea na safari. Ina maana kuanzia pale VETA lazima nifanye utaratibu wa kutembea na mguu kuelekea kwenye mizunguko yangu ninayotaka kwenda. Kuna askari wako hapo VETA kwenye mataa, nafikiri kuna dakika chache tu mpaka tufike VETA hapo. Kuna dakika chache zilizobaki. Kuna askari wako hapo, kazi yao wanazuilia watu wasiingie kabisa maeneo ya Kariakoo wala mjini. Kikubwa zaidi tunapata wakati mgumu kwa sababu hawaangalii kwamba huyu ni abiria anaenda kwenye shughuli zake au ni mtu aina gani. Yaani wenyewe wanakamata, wanapiga watu, wanafanya yani vurugu vurugu za ajabu ajabu ambazo zinapelekea sisi wasafiri kupata matatizo mbalimbali, kwa sababu anapomgasi dereva yuko kwenye chombo kama pikipiki, ni chombo hatarishi kinatambulika. Lakini unapomgasi anapokuwa na mazingira ya uoga, anapokuona tayari umeanza kumtishia, basi ana uwezo hata kuingia, anaweza akapata maamuzi ya ghafla akaingia hata kwenye gari akasababisha ajali. Na hayo yametokea sana, tunayaona.
Lakini bado kuna masuala ya kujiuliza, mipaka yao iko wapi?
Sisi kama sisi hapa tumeambiwa mataa VETA pale mwisho. Yaani tukitoka na abiria hapa tufikishe mataa VETA pale ndio mwisho, tusiingie ile barabara kubwa kuelekea kokote. Kama tunataka kupita kwenda Ubungo tupite barabara ya huku, tupite tufike mpaka karibia na mataa ya Ubungo tumshushe pale, lakini tusiingie kokote kule.
Haijulikani mjini ni wapi, kote ni varu varu, kwa sababu ukiniambia pa Boma ni mjini itakuwa ni kitu cha kushangaza. Ukiniambia pa Boma ni mjini, hapa sio mjini. Mjini ni huko Kariakoo, aseme labda ni huko Kariakoo tusiruke, lakini mbali na hivyo huku Boma unakimbizwa, Ubungo unakimbizwa.
Hiyo mipaka ni kama mipaka kivuli, kwa sababu walisema mwisho Magomeni, lakini mwisho maalum hakuna, kwa sababu ukienda Ubungo unakamatwa, umeona, hata maeneo ya Kimara kote kote unakamatwa. Sasa hatujaelewa kama hiyo mipaka ipo sehemu gani.
Kuhusu mipaka, Bwana Shio anafafanua zaidi.
Tunaposema CBD, CBD ni maeneo ya nje ya mji. Kwa mfano unapotoka Morogoro Road, umetoka maeneo ya Kimara. Unapofika pale mataa ya Morogoro Road pamoja na Sam Nujoma, hutakiwi kuvuka kuja huku na kuja kama Manzese. Na unapotoka Ali Hassan Mwinyi, unapofika kwenye mataa ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi pamoja na Sam Nujoma, ikiwa na maana pale kwenye mataa pale Mwenge, kama umetoka Lugalo kule, usivuke mataa kuja huku ndani huko kama Mwenge na maeneo mengine. Sasa unakuja huku Sinza na wapi, unaona. Unapotoka Kilwa Road, amini umetoka huku Mbagala, umetoka Temeke, unapofika kwenye makutano ya Kilwa Road pamoja na Nyerere kwenye mataa kabla kuingia huku kuja huku Associated Breweries pale nafikiri Serengeti pale, usivuke mataa kuja huku mbele zaidi. Na unapotoka Nyerere Road unapokuja kwenye mataa, basi unaweza usivuke maeneo ya Buguruni kuja maeneo ya katikati huku sasa. Na ukiangalia sasa, kwa nini tumeweka kwenye mataa? Tumeweka pale kwenye mataa kwa mfano kama Ubungo, tunajua kama umetoka na bodaboda yako, unapofika Ubungo pale kuna usafiri, kuna kituo pale cha kukuchukua kukuingiza katikati ya mji. Hivyo hivyo pia kwa pale Mwenge, unapotoka kule Lugalo, unaposhuka kwenye mataa kuna usafiri sasa kukutoa pale sasa Mwenge kukupeleka wapi? Kukupeleka mjini. Hivyo pia unapotoka na Nyerere Road, unapokuja na Nyerere Road, aidha umetoka maeneo ya uwanja ndege kule, unapofika maeneo ya Buguruni pale kuna magari ambayo yanaanzia pale kwa ajili ya kukuleta mjini. Na pia Kilwa Road pia pale kuna vituo vya kukuchukua sasa kuleta mjini. Ndio maana tukaweka vituo viishie maeneo hayo. Sasa CBD sasa itumike na magari yaliyosajiliwa kubeba abiria.
Mtazamaji wa Global TV, hii ndio hali halisi kati ya waendesha bodaboda jijini Dar es Salaam na serikali. Endelea kututazama hapa hapa kipindi maalum Global TV. Asante.